Thawabu anayoipata kwenye kila swala yake na wewe unalipwa, sababu ya yeye kuongoka ni wewe. Kwa hiyo anacholipwa yeye na wewe unalipwa, sio anapunguziwa. Kama analipwa 100 akatwe 50, 50 upewe wewe, hapana. Kama swala yake ina thamani ya 100%, basi ile ile 100 na wewe unalipwa. Umemlingania kwenye kheri, na ukimlingania kwenye shari ni vivyo hivyo. Maisha magumu, mtu analalamika hakuna ajira, kasoma hajapata ajira, kujiajiri mwenyewe shida. Ukaenda ukamshawishi, we bwana, unataka umaskini wa kujitakia, mbona zipo njia za kupata pesa? Zipi? Ukamuunganisha kwenye vikundi vya ujambazi, ukampa training kidogo, mpaka na yeye akawa jambazi mzuri tu. Wewe uliyemshawishi akenda akafanya amali ile, akenda kwenye kazi zake huko, kila analolifanya akipata dhambi 100 na wewe unazo 100. Hata kama hamkufanya operation pamoja, wewe ndiye uliyempeleka kule, ndo ulompa taaluma ile, ndiye uliyemhamasisha, ndiye uliyemlingania. Kwa hiyo dhambi anazochuma yeye na wewe unachuma. Kwa hiyo watu wote wameumbwa wamfahamu muumba wao. Wakitaka kwenda kwa muumba wao, wewe unakuwa ni mwenye kuweka kikwazo, musiende huko. Jambo bora ni hili. Wakakusikiliza, wakaja kwenye lile ulilowaambia bora. Mzigo unaopata wewe in addition na mizigo ya wanachochuma hawa unaongezewa. Huonewi, ndo kanuni ya malipo. Wewe ndo uliomlingania akaenda kubaya. Kwa hiyo Allah akasema kwenye hiyo aya, liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Wanakejeli aya, wanasema ni maandiko tu ya watu wa kale, ili watu wachukue maneno yao kwa sababu yana sound. Akisema maneno yake yanapokelewa nyoyoni mwa watu. Kwa hiyo watu wakamwambia hamna chochote, upuuzi mtupu. Wanaamini makasema msomi kweli, upuuzi tu, hayana faida yoyote. Kwa hiyo huyu anabeba mzigo wake, anabeba na mizigo ya wale waliomkubalia siku ya Kiyama. Liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama, wabebe mizigo yao kamili kwa amali zao wenyewe siku ya Kiyama. Wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmi, pamoja na mizigo yao watabebeshwa na mizigo ya wale waliowapoteza pasi na kujua. Watu wengine hupotezwa bila ya kujua kuwa wanapotezwa, wanaona ni sawa. Kasema shehe, kasema mtu na elimu yake si mpumbavu, mimi nimeridhika na hoja yake. Kumbe ushaingia mkenge, ushapotezwa. Kwa hiyo muwe makini, lazima uwe na uwezo wa kutofautisha kati ya nyeupe na nyeusi, kweli na uongo, usiburuzwe tu. Ala saa ma yazirun, ieleweke kwamba ni mibaya mno mizigo wanayojibebea yao wenyewe na wale wanaowapoteza. Kwa hiyo hii ndo maana ya Allah kusema katika ile Suratu Tauba, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hizi nyakati tukufu hizi chungeni, hebu nufaikeni nazo, zitumieni vizuri, musije mkadhulumu nafsi zenu katika vipindi hivi. Kwa ndugu zangu katika imani, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Rajab. Amali za kheri ndani ya mwezi huu zinalipwa mara nyingi. Tujitume kufanya zile amali za kheri zilizo ndani ya uwezo wetu. Kipata wakati, kaa na msahafu, soma Qur'ani. Jiwekea saa, nataka nisome kila siku juzuu 3 tangu asubuhi mpaka jioni. Basi huwezi kupata muda wa kusoma juzuu 3 kila siku, juzuu 3. Siku 10 ushamaliza khatma, na siku 10 nyingine khatma, na siku 10 ya tatu khatma. Mwezi ushahitimisha mara 3. Unaweza ukafanya hivyo. Ukipata muda wako wa faragha, sema maneno mazuri, mtaje Allah kwa majina yake, Lete zile auradi, adhkari muhimu muhimu, unavuna sana kuliko kukaa vijiweni mkawa mnatupiana maneno mkacheka, kejeli, matusi. Unadhulumu nafsi yako, yani unajiwekea mizigo isiyohitajika. Leo hujui, lakini kuna siku huko mbele utakuja kujua ubaya wa matumizi ya dakika zako. Tutumie dakika vizuri, hasa kwenye hivi vipindi maalum. Tujitume hasa, tujipangie ratiba ya kwamba niwe na time ya kutafuta riziki, nitenge time ya kuongeza maarifa ya elimu nisome, nitenge time ya kuwa na familia, kuangalia ndugu, jamaa, wazee, watoto, nitenge time ya hichi na hichi na hichi. Pangilia vizuri dakika zako, uzitumie kwa faida. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi mbele ya Allah iko miezi 12. Fi kitabillahi, hiyo iko katika mpango kazi wa Allah. Yauma khalaqa samawati wal ardi, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arbaatun hurum, katika miezi 12 iko miezi minne mitukufu. Dhalika dinul qayyim, huo ndo utaratibu wa sawasawa. Fala tazlimu fihinna anfusakum, chonde chonde ndani ya hivi vipindi vitukufu msidhulumu nafsi zenu.